Sasa tumebakisha siku ngapi tufike Christmas?
One month.
Si wewe naongelesha, hebu nyamaza na ushughulike na vitu zako. Hata nilikuwa naongelesha mamangu. Mami, nikuulize, why? Si utanibuyia ile nguo ya Christmas yenye niliona, yenye nilikuwa nimeona huko kwa barabara, yenye nilikuwa nakwambia utanibuyia, si ndio? He, nitakubuyia. Kuna kiulizo ingine.
Hey, msichana mkubwa hapa anabaiwa nguo na mama. Wasichana wengine huko nje wanajihasulia, wanatafutia. Wewe ndio huyo hapa, hadi wengine wako na mathird borns. Kwa hapa kwa mamako unabaiwa nguo za Christmas.
Mtoto mdogo na venye uko na kimdomo.
Mungu alipea binadamu mdomo za kufanyia nini? Aliwapea za kunyamaza. Kwa unanyamazwa huku unapigwa na watu. Unapigwa, unapigika.
Mami, unaona venye huyu mtoto ananitupia mdomo, nitakasirika na yeye. Lakini mboka si ni ukweli jamani, si ukweli hivyo wewe bado unaseeka. Jamani unaseeka. Miaka ikienda hairudi. No.
Hey, nawe msichana mkubwa, hadi we si mchana, we si msichana, we ni mnyanyi. Umejikalisha hapo eti ubaiwe nguo za Christmas na mama. Uliona msichana mkubwa mwenye anatoshana na wewe hajaoleka miaka 59 na uko kwa mamako.
Mami, unakasikia nitakapiga. Hapana, maneno ya vita sitaki. Tunaongea tu, hakuna ya kukasirikiana hapa. Usijaribu kuwika mtu.
Anacheka kwa nini? Hii ni
Piga na ujue upige penye ulizaa.
Wakamwacha akiwa paralyzed